Yes, hizi ni ripoti za Komba TV. Kama hujasubscribe hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo tunaendelea kuzisogeza. Tumeona mchezo wa Simba ambao pengine ulitakiwa kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam, nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa hivi utaenda kupigwa pale New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Je, tuangazie kuna madhara yoyote kwenye hili kuelekea mechi muhimu sana kwenda kupigwa nje ya viunga vya jiji la Dar es Salaam ambapo mashabiki wa Simba ni wengi kweli kweli. Na hapa naungana na mchambuzi wa soka kutokea mkoani Ruvuma, Abdalla Mohamed. Yeye anatuambia sababu za kiufundi sana, pengine nini madhara yake hasa.
Madhara ya moja kwa moja ambayo unaweza kuyaona kuto kuutumia uwanja wa Benjamin Mkapa kama wao walivyozoea kuuita Lupaso. Madhara ambayo Simba Sports Club wanaweza kukutana nayo ukiangalia ni ile tunasema idadi ya mashabiki kwanza. Tunafahamu shabiki tunasema ni mchezaji wa 12 kiwanjani, kwa maana huwa support yake inawafanya kuongezea hali ile ya kupambana wachezaji. Sasa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tunafahamu ni uwanja ambao unachukua mashabiki wengi sana ukilinganisha na uwanja wa New Amaan Complex, na hata kama zile nyakati ambazo uwanja huu umekuwa haujai pia huwezi kufananisha na uwanja wa New Amaan Complex ukiwa umejaa. Lakini kingine tuna ile tunasema kwa sababu uwanja wa Benjamin Mkapa unaingiza mashabiki zaidi ya 60,000. Sasa huu uwanja wa New Amaan Complex maana ni zaidi ya mashabiki 35,000, si ndivyo? Lakini ukirudi kwenye ile sasa tunasema kwenye ile tunasema saikolojia ya wachezaji. Mara nyingi wachezaji wa Simba Sports Club wakiwa wanacheza michuano hii ya kimataifa huwa wanakuwa na ile spirit ambayo mara nyingi tumeshuhudia wakiwa na ile slogan yao ya kusema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Sasa mara nyingi huwa wanapokuwa wanatumia ile slogan na wanapokuwa wanaelekea ile michezo tayari unakuta akili yao, kwa maana kwamba maandalizi ya mchezo, tunafahamu maandalizi ya mchezo huwa mara nyingi yanafanyika vichwani. Kwa hiyo wanavyoingia na ile mentality ya kuamini kwamba tuko kwa Mkapa, ni uwanja ambao mara nyingi tunapokuwa tunacheza hapa tunakuwa tunapata matokeo. Utakubaliana na mimi, utakumbuka kuanzia 2018 wanakuja kupindua meza dhidi ya Nkana. Wanacheza na Nkana kule kwao, Nkana anashinda goli 2-1. Wanarudi kwa Mkapa, Simba Sports Club anashinda goli 3-1, si ndivyo? Lakini unakumbuka michezo waliocheza dhidi ya Horoya hapa wanapindua meza. Michezo mbalimbali ambayo walikuwa wanacheza, juzi tumemshuhudia akicheza na Al Masry kule kwao Misri, unaona Al Masry aliibuka na ushindi wa goli 2-0. Wanakuja kucheza kwenye huu mchezo wa juzi ambao Simba Sports Club walikuwa na uhitaji sana wa marejeano wa robo finali, anashinda goli 2-0 kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili wanakomaa, wanazuia zile goli mbili zisirudi, wanaenda kwenye changamoto ya matuta, wanafuzu kwenda kwenye hii hatua ya nusu finali. Kwa hiyo mimi binafsi ya nachoamini kwamba itakuwa imewaathiri psychologically, lakini sasa hapa ndio inapokuja sasa umuhimu wa benchi la ufundi. Benchi la ufundi wao sasa kazi yao ni kuwatengeneza sasa wachezaji kwamba saikolojia yao kwamba New Amaan Complex na kule wapi Benjamin Mkapa ni viwanja vyote ambavyo viko Tanzania. Maina ya mashabiki ni wale wale, kwa maana kwamba umbali wa kutoka Zanzibar na Dar es Salaam sio umbali mkubwa sana. Lakini kingine manake mko kwenye taifa lile lile, mnaongea lugha moja, mahitaji ambayo mtayapata Zanzibar ni yale yale ambayo yanapatikana Dar es Salaam. Lakini kingine tunazungumzia hali ya hewa ambayo iko Zanzibar haitofautiani sana na hali ya hewa ya Dar es Salaam, zote ni pembezoni mwa bahari, kwa hiyo huwa wanashare ile climatic condition. Kwa hiyo sioni kama kutakuwa kuna athari kubwa sana kama watakuwa wameandaliwa vizuri psychologically.
Sawa, Simba waende kwa njia ipi New Amaan Complex?
Ya njia ambayo wanatakiwa kuitumia kwenda New Amaan Complex, Ni ile ile kwamba ukiwa nyumbani unatakiwa utumie nguvu nyingi na mashambulizi mengi ili uweze kutengeneza nafasi nyingi na kuscore. Na tumeshuhudia mara nyingi Simba anapokuwa anatengeneza nafasi nyingi huwa anapata magoli. Nilikuwa nazungumza hapo kwenye mchezo dhidi ya Al Masry ule wa kwanza, Simba Sports Club alifanya attempts 18 lakini alipiga on target 7, lakini kulikuwa hakuna goli lolote, si ndivyo? Lakini mchezo wa mara ya pili dhidi ya Al Masry kwa Mkapa, Simba Sports Club aliongeza kiwango cha mashambulizi, alikuja alifanya attempts 24, akapiga shoots on target 7 na mawili yalikuwa magoli. Kwa hiyo unaweza kaona kama unatengeneza nafasi nyingi, uhakika wa kuscore nafasi huo unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kutengeneza nafasi nyingi na kuongeza utulivu kama ambavyo alifanya kwenye game dhidi ya Al Masry. Lakini kizuri ni kwamba ukimwangalia Stellenbosch game zake anazocheza kule kwenye ligi ya South Africa, ni timu ambayo still huwa hawana safu bora sana ya ufungaji, na still kwamba safu yao ya ulinzi nayo imekuwa inaruhusu magoli ukifananisha na Simba Sports Club ambaye kwenye ligi ya nyumbani kwao mpaka sasa ameruhusu magoli 8 tu, lakini ukimwangalia Stellenbosch asharuhusu zaidi ya magoli 14. Kwa hiyo unaweza kaona ni timu ambayo haina safu nzuri sana ya ulinzi kama ilivyokuwa Simba Sports Club. Na hata ukiangalia kwenye msimamo wa ligi zao, Stellenbosch kwenye ligi ya nyumbani kwao South Africa anashika nafasi ya 5, si ndio hivyo? Simba Sports Club anashika nafasi ya pili. Lakini ukienda ukiangalia kwenye ubora wa ligi hizi wanazotoka, kwa mujibu wa CAF, hawa Stellenbosch wanatoka kwenye ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika, Simba Sports Club wanatoka kwenye ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo Simba Sports Club vinaweza vikamwongezea credits au hali ya kujiamini kuelekea kwenye mchezo huu ni kwenye vile viwango vya ubora vya virabu ambavyo vimetoka hivi karibuni, si ndivyo? Simba Sports Club maanake ametajwa kwenye vile virabu ambavyo viko kwenye tano bora. Maanake kwenye zile nafasi za juu yeye anashika nafasi ya 4. Sasa hii maanake inaweza ikafufua hali ya timu, kwa maana wakiwa wanaamini kwamba wao ni timu kubwa sana na wana deni kubwa sana kwa mashabiki na wana vingi ambavyo inatakiwa wa prove kwa mashabiki, ukilinganisha na wao Stellenbosch ambao kwenye viwango wao wako kwenye nafasi ya 22. Kwa hiyo unaweza kaona ni madaraja mawili tofauti. Kwa hiyo mimi binafsi Simba Sports Club kinachotakiwa wanapocheza kwenye mchezo wa nyumbani, la washambulie zaidi, wasimuogope sana mpinzani ila wamuheshimu. Nafikiri hapo kuna tofauti kati ya kumuogopa mpinzani na kumheshimu. Wasimuogope ila wamheshimu. Kwa maana kumheshimu ni wakati fulani mpinzani akiwa anamiliki mpira, basi ni kuwa na idadi nzuri ya wachezaji nyuma ya mpira, kwa maana kwenye kuzuia. Lakini nyie mkiwa mnamiliki mpira, basi msogee haraka kwenye lango lao na kutengeneza nafasi nyingi. Na kitu kingine ambacho Simba Sports Club kwa hivi siku za karibuni wame win ni kuongeza ule uhatari kwenye safu ya ushambuliaji, kwa maana wamekuwa wana ile tunasema wameongeza ile speed kwa sharpness ya kufika haraka kwenye lango la mpinzani. Hii inatokana na uwepo wa washambuliaji kama Elie Mpanzu, Kibu Dennis, wamekuwa na haraka sana kufika kwenye lango la mpinzani na mara nyingi ndio wanatengeneza hatari nyingi kwenye lango la mpinzani. Kwa hiyo mimi ninachofikiri ni kuongeza tu utulivu na umaliziaji. Na uzuri wake wanasema hii game imekuja wakati sahihi. Kwa nini wakati sahihi? Wakati sahihi kwa sababu wametoka kushinda game dhidi ya Al Masry ndani ya Tanzania hapa, bado wachezaji wana moto, na tarehe 20 maana yake inakuja game na Stellenbosch, timu ikiwa bado ina moto. Kwa hiyo nafikiri imekuja wakati sahihi na muda sahihi, timu haisafiri.
Yes, hii ni exclusive kabisa na Abdalla Mohamed kwenye Komba TV, na umesikia mengi sana ambayo yanazungumzwa. Wewe kama shabiki wa kandanda nchini Tanzania, weka komenti yako hapa, hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment ili uwe wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo tunakuwa tukizisogeza. Mimi naitwa Majanta.